Akifika pale anaangalia malaika amezunguka kwa mtumishi ambaye anamcha Mungu aliye bora. Haleluya. Anaangalia, anaenda jikoni, anakuta jiko mwanangu linaenda kumetameta. Anatoka pale tena anaenda tena kwa mumeo, anaenda kwenye mahusiano yako, anafanya kituo. Haleluya. Malaika anatoka hapo tena anaenda kazini kwako, anafanya kituo. Haleluya. Kama una kazi, aenda kutafutia kazi mpya ambayo utamcha Bwana majeshi. Kama una biashara, kutafuta biashara mpya inamcha Bwana. Sasa nikwambie, ninachokuambia ni hivi. Leo kituo cha kwanza nyumbani kwako kwa jina la Yesu. Anasema hivi, malaika wa Bwana yuko hapo kuwazunguka.
Amen.
Eh?
Amen.
Kufanya kituo kwa wale wanaomcha Mungu kweli kweli. Na mimi kwa kuwa ni mtume nabii wa Bwana, kituo cha kwanza cha kuzingira nyumbani kwako.
Amen.
Ndani ya Sodoma na Gomora kulikuwa na mtu anaitwa Lutu.
Amen. Amen.
Ndani ya Sodoma na Gomora kulikuwa na mtu wa Mungu anaitwa Lutu.
Amen. Amen.
Ndani ya tabu za kuzimu kuna mtumishi wa Mungu anaishi humo.
Amina.
Ndani ya shimo la mauti na bonde la kuzimu kuna mtu anaishi humo, ni mtumishi. Nasema hivi, haijalishi umezungukwa na waganga wa familia yako,